On Trending pia inayo story kumuhusu mtangazaji mpya wa kipindi cha Oma kutokea TVE, na huyu hapa si mwingine ni Jonijo ambaye usajili wake umefanyika siku za hivi karibuni, na ni usajili ambao ulitikisa kidogo kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ilikuwa ni surprise kubwa sana kwa watu kibao mpaka watu wake wa karibu. Watu wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na Block 89 i wapi, mpaka leo hakuna majibu kuhusiana na show hiyo hapo, na Jonijo tayari ameenda kwenye kituo chake kipya cha kazi kuweza kuendelea na majukumu yake mengine. Sasa Calypso, Mtu Imara pamoja na Alia wao bado wamebakia Wasafi. Hata ukipita pia kwenye Instagram page ya Mtu Imara bado ameweka Wasafi FM na Wasafi TV kwenye bio yake. Ukipita pia kwa Calypso amefanya hivyo hivyo, pia ameweka pale kwenye bio yake kuhusiana na yeye kuwepo Wasafi mpaka hivi sasa. Sasa jana Mtu Imara aliweza kuingia live na kuongea na mashabiki zake. Watu wengi sana walikuwa wakimuuliza kuhusiana na uwepo wa kipindi cha Block 89, na kikubwa na kizuri ambacho mashabiki walikuwa wakikisubiri ni kuhusiana na yeye na Jonijo wanazungumza nini kwa hivi sasa mara baada ya Jonijo kuondoka. Sasa jana Jonijo pia aliweza kujoin live ya Mtu Imara na mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo. Sikiliza alafu niachie comment yako hapo chini kama shabiki. Nimekusanua hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV.
Bed number 8 chafu old kuku what?
Taa zimewaka mzee wangu.
Imekuwaje babu?
Shoka.
Angi mzee wangu. Wewe unamjua Mbappe?
Eh?
Nakuuliza unamjua Mbappe?
Mbappe kama Mbappe.
Unamjua Mbappe? Bed number 8 chafu old kuku what?
Taa zimewaka mzee wangu.
Imekuwaje babu?
Shoka.
Angi mzee wangu. Wewe unamjua Mbappe?
Eh?
Nakuuliza unamjua Mbappe?
Mbappe kama Mbappe.
Unamjua Mbappe?